Nataka niwaelekeze viongozi wote tuheshimu taratibu za kilimo cha tumbaku nchini, tuwaheshimu viongozi wetu, tusiwahujumu wakulima. Maelekezo yako wazi sana, na sisi tumeshalisikia hilo jambo na tumelitangaza tayari kwenye vyombo vya habari, na tumetoa namba ya simu ya kama kuna mkulima ambaye amekopeshwa jafafa lile lililotumika msimu uliopita na kaambiwa alipe, atoe taarifa kwa hiyo namba, tutamshughulikia huyo kiongozi. Huyo kiongozi hatufai kabisa. Mtangazaji, hawa ni wezi kama wezi wengine. Tayari maelekezo yameshatolewa ya serikali kwamba jafafa haitakiwi kuuzwa kwa mkulima. Hili jafafa lishalipiwa na mkulima msimu uliopita. Labda kama huyo mkulima ni mpya sijui au namna gani, lakini jafafa la msimu uliopita lishalipiwa tayari. Kwa chama kinatakiwa kilitoe kwa mkulima bure na sio kwa kumlipisha. Kwa hiyo hao ambao wanawalipisha wakulima tunafuatilia, tumeshalipata, na niseme nisiongee sana katika hili kwa sababu tunapofuatilia jambo tunaweza kufanya watu wakakimbia, lakini niwaonye yeyote ambaye anamuuzia mkulima jafafa lililotumika, huyo anamhujumu mkulima na huyo anastahili kuchukuliwa hatua za uhujumu uchumi, kwa sababu unachukua fedha ya mtu mara mbili. Kwa sababu gani? Kama jafafa ni, kama gunia ni jipya ni kitu kingine, lakini jafafa ambalo lishalipiwa haitaki kulipiwa tena. Kwa hiyo hao ni wezi kama wezi wengine. Mtangazaji,
Mkurugenzi, tunakushukuru kwa kuzungumza nasi. Tuko tunaelekea kwenye msimu wa mauzo sasa wa soko linakwenda kuanza. Ujumbe wako kwa wakulima wa tumbaku, lakini pia kwa wanunuzi wa tumbaku nchini Tanzania ni upi hasa?
nashukuru sana. Kitu cha kwanza nimeshasema makampuni yanatakiwa kuanza kuomba leseni tarehe 1 mpaka tarehe 11 mwezi wa 4. Tangazo la kuomba leseni liko wazi. Ili kampuni ipate leseni ije, inaonyesha fedha iko wapi ya wakulima, fedha iko benki gani, unaenda kufunga mkataba kilo ngapi, na fedha iliyopo inaendana na kilo unazoenda kununua kwa wakulima. Kama kampuni hiyo haina hizo fedha, isisogee kwenye meza yangu. La kwanza. La pili, kampuni ambayo itashindwa kutimiza vigezo vya kuomba leseni ielewe kwamba baada ya wiki moja naita makampuni yote yanaenda kufanya kujinadi kwenye hivyo vyama, na kampuni ambayo wakulima watajichagua ndio itakayonunua tumbaku kwenye hicho chama, kwa sababu siwezi kusubiri kampuni inazunguka zunguka, ilikuwa inajua kabisa itaanza kununua tumbaku muda fulani, lakini haitimizi vigezo. Tuanze kuisubiri mkulima, tumbaku yake inazidi kupoteza ubora, inazidi kukauka, inazidi uzito unazidi kupotea, lakini inakuwa chanzo cha tumbaku kutoroshwa.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.